Nani kama Simba we? Nani kama Vunja Bei? Kwa bwana usione kelele za bure, mama mwenyewe ndo kama haya. Wewe hutaki hizi? Nakuuliza hutaki? Siniaje tu dada, wewe hutaki?
Ni kiasi gani? Ni kiasi gani hizo?
Ah, hivi sijui nimepata mafuta, atajua anahesabu sheli baada ya kumpa ataka full tank.
Kwa hiyo akitokea mtu mwingine labda kwenye Yanga huko akiamua tena kukupa kisita kingine, utarudi tena kwenye Yanga?
Kwa mapenzi nilopata huko hapana baba. Hapana, sije kashangaa nikaruka kituo baada ya kushuka Boma nikashuka Karume. Kumbe sijakula saa 7 ngala 11 hapana. Kwa mapenzi ya Simba, kwa mapenzi ya Vunja Bei, kama Vunja Bei, kwa mambo ambayo anayafanya Vunja Bei kama Vunja kwenye maisha yangu, ni kitu kikubwa sana of course. Na isiyo tu watu kuonekana kwamba amechukua kwa fedha kwenda Simba, hapana. Sichukuliwa kwa fedha kwenda Simba. Mapenzi ambayo nayapata na watu ambao nafanya nao kazi wapo karibu na Simba Sports Club. Siwezi mimi nitaonekana kama mimi Yuda. Unaona vizuri. Kwa bora mimi kazi yangu ziende sawa, inabidi nikae na hawa watu na pia kuishabikia. Na ukiangalia kingine pia Simba inafanya vizuri. Simba inafanya vizuri sasa hivi. Unazungumza ndo mabingwa, ma champion. Kwa sasa kitu ambacho kipo unaenda kuongeza hamasa. Narudia tena. Kumbuka kuwepo Simba ni kwenda kuongeza hamasa. Na pia ninakwambia Haji Manara kistaafu, msemaji wa Simba Sports Club ni Dr. Kumbuka.
Na nataka tuambie maneno matatu, kitu gani ambacho unaambia Yanga wafanyaje?
Hakuna. Kikubwa zaidi kwanza ni wajue kitu kimoja. Mchezaji mpaka aingie uwanjani apate goli zuri. Cha kwanza lazima mchezaji alizike mambo kadhaa. Sawa eh? Cha kwanza mchezaji awe na uhakika na anachokifanya. Unajua juhudi inamfanya mtu, ukishampa moyo mtu kwa care unaompa mtu, inamfanya kwamba yeye ingie uwanjani akatafute goli la ushindi. Sisi kushinda ndo zetu Simba. Hatubahatishi. Kuna magoli yale ya kuyaitaita, unayaitaita kama unamuita mwanao kufikia. Lakini Simba hiyo ni lazima tutashinda. Kwa sasa ukajifunze kile ambacho sisi wajifunze kupitia sisi, jinsi tunavyowakia wachezaji wetu, jinsi tunavyoweka maandalizi mazuri, jinsi wachezaji wetu hadi milo. Kule kuna watu wanakula hadi ukoko dada. Kuna watu wanakula matandu. Unaona vizuri eh? Matandu, kuna watu wanakula mashavu ya samaki, nyama anakula wengine, mashavu ya samaki wanapewa. Kwa hiyo wakamwandae mchezaji ili apate magoli mazuri uwanjani. Yule mchezaji ambaye ameandaliwa kwenye misingi ya taaluma, misingi ya uimara wake, maisha yake pamoja na ya nje ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja nyumbani kwake. Kwa hivyo vifanye.
Kumbuka alishawahi kuwa mshabiki wa Simba kabla ya tukio hili.
Hapana, yeye kuwa yaani kuwa kushabikia Simba. Mimi napenda mpira. Kitu ambacho ukijua mimi napenda mpira. Unaona vizuri, lakini mimi ukisema kuna vitu utanitafutia sokomoko.
Ulikuwa mshabiki wa timu gani mwanzo?
Mimi nimekuambia sasa hivi kumbuka ni mshabiki wa Simba Sports Club. Nazungumza Haji Manara ndo msemaji mkuu wa Simba Sports Club. Vice msemaji ni mimi. Mimi ndo msemaji msaidizi.
Inavyosemekana ulikuwa unatafuta usemaji Yanga umeukosa, kwa hiyo ukaamua kuhamia upande wa pili.
Hao wenyewe hawajawahi kuniita hata siku moja hapo kuna washangilia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nawashangilia kila upande tu, kama vile mtu anikata roho afa anakata rufaa.
Kwa hiyo tuseme Simba wanaendelea kuvuna mashabiki kutoka Dulla Makabila, sasa ni Dr. Kumbuka.
Wewe nimekuuliza kitu kimoja, wewe ukitaka kitu kizuri, kwa nini kila siku unaumwa UTI bwana, wakati mtu anajua vyoo vyako vichafu? Kwa nini unakisema siku unaumwa UTI na wakati choo chako unajua kichafu? Safisha choo. Kwa hiyo sasa hivi kuja huku tunataka tuone kwamba Simba inafanya vizuri. Simba inafanya vizuri. Hata pia Yanga na Afrika inafanya vizuri. Lakini kikubwa zaidi unaenda kawakae sehemu ambayo unahisi amani yako. Utafungwa mpaka lini? Unajua kuna watu wengine wote wamezeeka Yanga, sio kwa sababu wamezeeka, kwa sababu unajua umri. Maumivu. Maumivu yanakuzeesha. Unashangaa uso mashavu na kushuka hata ulola guest kwa sababu tu unakaa sehemu ambayo ina maumivu. Mimi nimekuja kwenye raha, sio raha huku na raha. Maneno yako huku, mpira uko huku, mane ziko huku, wajuaji tuko huku. Sasa wewe nikae kule nafanya nini?
Watoe hofu mashabiki wa Simba ambao wanaamini Dr. Kumbuka amekuja kwa sababu ya Fred Vunjabei.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi baba yangu mzazi, na leo nikuonyesha hata message. Message inakuonyesha ujue baba yangu mzazi alichosema. Ujue kama mimi sikuja kwa sababu ya Vunja Bei. Na kuonyesha message ya ushahidi, ujue baba yangu mzazi, wachukue hapa. Huyu ni baba yangu mzazi, babangu ameishi hapa, anaishi Dubai. Sawa? Ameongea leo. Message yake amesema hii. Ameona live. Amesema amesemaje? Mwanangu umeslim. Baba yangu mzazi, nikabadi ameslim Simba rasmi. Anaambia umenichekesha sana, nzala nzala. Baba yangu mzazi. Kwa hiyo baba yangu mzazi mimi ni mshabiki na alishachezega Simba kama ambacho ukijui. Ni hapa leo hii ni new exclusive. Baba yake Dr. Kumbuka ambaye anajulikana kwa jina la Ismaili Yusufu Buda. Kawatafutia wachezaji wa Simba. Sawa, ndio babangu mimi mzazi. Alishacheza Simba. Mimi mapenzi ya kushabikia Yanga baada ya sana tunakwazana mzee wangu leo amefurahi na roho yake imenyoka. Kwa amenisabiria kipindi niko hai kabla hajachukua mauti. Kwa mimi kuja Simba si kwa sababu ya Vunja Bei. Japokuwa Vunja Bei ana platform kubwa sana mimi ya kufanya nje Simba kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Mimi ndio chawa gegedu wa Vunja Bei, sawa? Mimi ndio chawa, hamna chawa mwingine atakayekuja kusema chochote. Mimi uchawa ninauweza.
Jambo la kwanza analoenda nalo kuanza nalo Dr. Kumbuka kwa Simba.
Kwa Simba. Kwa Simba. Kwanza mimi nimekuambia ni kijana hamasa.
Mimi ni kijana hamasa kuhakikisha vijana wote ambao walikuwa wanachukua Simba poa poa wanajua kwamba Simba ni super brand, big brand. Cha kwanza. Cha pili, kuleta hamasa. Mimi leo uweze kitu ambacho ukifahamu Dr. Kumbuka, mimi nataka kuanzisha timu za mtaani huko. Sawa? Timu za mtaani za watoto. Watoto. Watoto.
Baada ya tukio hili.
Watoto. Sawa. Kwa mzigo ambao mimi nitawekewa watoto. Naenda kukusanya timu za watoto ambao wale wenye mapenzi ya Simba. Unaona kwenye video zinatembea mtoto analilia kavalishwa jezi njano, kama blue band analilia. Leo mimi sasa naenda kumwonyesha mtoto wale watoto unawaandaa vipi kesho waje wawe washangiliaji wakubwa au wawe wanachama wakubwa Simba. Mimi naenda kukusanya. Ndio maana nakwambia mimi ni kijana wa hamasa wa Simba Sports Club.
Tukiachana na wewe, familia nyumbani, walikuwa upande wa pili kwa sababu yako ama
Mke wangu mimi ni Simba. Mimi nimeoa mke Simba. Nimeoa mke Simba. Kwa hiyo leo nahisi hata raha leo nitasimamiwa hadi Juadari.
hata futari ya leo?
Leo nitasimamiwa hadi Juadari. Hadi Juadari leo.
Futari ya leo mashallah.
Nimekuambiaje mke wangu hapa ana furaha barabara, mnaniambia na kuangalia kupitia YouTube. Uko vizuri baba. Karibu. Sasa hivi maelewano ndio nafanya nini atakuwepo. Unajua kuna vikombe vilikuwa vinatengana, hivi kae huku, hivi kae huku ya Yanga, hivi kae huku ya Simba. Lakini rasmi kwa mapenzi yangu sijalazimishwa wala sijalipwa. Wanasema siku zote ukiwa muungwana na mzalendo utakisifia kile cha uzalendo. Na ndio maana leo imekuwa hivyo.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Tuzidi kupambana, waangalie mchezo. Itabaki wanasema chafu chafu nje ya geti. Hilo ndio neno langu. Yanga machafu chafu nje ya geti.
Asante sana.
Pamoja sana.